Shemu, najua unatambua uwepo wangu hapa, na bila shaka unajua ni kwa nini niko hapa. Toka nimefika hapa nyumbani sijapata ushirikiano wa aina yoyote ile, na ukiangalia natambua kuwa mimi ndio niliyeletwa kuwa mlisi wa hapa, kwa sababu wewe umekana maneno ya wazazi ya kuto kulisishwa, hautaki kulisiwa. Basi mimi naomba unisaidie kitu hiki kimoja, nipatie nyaraka za hizi mali.
Hivi wewe shemeji, ulikuja kumiliki mali na kulisi wake au nyaraka, hati ya nyumba? Yaani kwenye hilo umefeli. Nikwambie tu kweli, umefeli kabisa. Hauwezi ukapata.
Naomba, nimekuja kiheshima, kwa sitohitaji nikuvunjie heshima, kwa sababu wewe umekataa kulisiwa na mimi ndio niliambiwa nije nilisi mali zote. Basi hivyo naomba dokumenti zangu.
Hauwezi ukapata. Hauwezi ukapata kabisa. Ndio nimeshakwambia. Haiwezekani. Ulicholetwa hapa ni nini haswa? Eh? Kilichokuleta hapa ni nini?
Kwani wewe hujui kilichonileta hapa?
Nakwambia hivi, haupati. Na siwezi kulifumbia macho hili, siwezi kujikaza kisabuni huku nateketea. Siwezi.
Hivi wewe unahisi msimamo wako unaweza kukusaidia?
Kumbe una mambo ya ajabu eh? Mimi nilitegemea hapa utakuja na swala la msingi. Kwa hilo haiwezekani kabisa.
Naomba unisikilize wewe mwanamke. Nimekuja kwa heshima. Sawa?
Bwana hii, usinipandishie sauti. Hata hivyo nimekustai.
Hizi mali ni za kakangu mimi.
Nimekustai siku nyingi ujue.
Naomba nisikuvunjie heshima. Sawa?
Hey.
Nahitaji dokumenti haraka iwezekanavyo.
Sitaki.
Mimi hapa ndio hizi mali za kakangu.
Haupati.
Wewe ni mwanamke tuliletwa.
Mali za kaka yako ulikuwepo pindi natafuta.
Sawa? Wewe ni muolewaji, nenda kadai mali kwenu.
Ulikuwepo pindi natafuta na mume wangu.
Sio unatafuta, sisi tulikulipia mali wewe. Unajua mali tulizoleta kwenu zilitoka wapi?
Badala kwamba uende ukatafute mali yako mwanaume, unakuja unang'ang'ana na mali ya ulisi ya kaka yako.
Sikiliza. Sikiliza.
Unawazimu.
Wakati tunatoa mali tunakulipia wewe, haukuwepo. Sisi ndo tuligharamia mpaka wewe ukafika hapa. Bila sisi usingefika.
Nasema mwanaume usinipandishie sauti.
Hizi mali ni za kakaangu mimi.
Usinipandishie sauti kabisa, hapa nipo kwangu. Unasikia?
Unasemaje wewe?
Hapa ni kwangu.
Unasemaje wewe?
Alafu wewe mwanaume wewe.
Unasemaje wewe? Utatoa. Utatoa, nitakuharibu mimi.
Nasemaje?
Nitakuharibu.
Mwanaume mzima unang'ang'ana na mali ya ulisi.
Nasema nitakuharibu. Mali ya urithi ni kwenu hapa, ni kwenu hapa.
Una akili wewe?
Wewe ni muolewaji tu.
Zinakutosha kweli wewe? Wewe toka huko.
Tena tengua kauli.
Tena nasema toka huko ndani mwangu.
Nasema unanipa unipi?
Sikupi.
Haunipi?
Sikupi, sema jingine.
Unaleta jeuri mimi.
Nasema usinishike.
Unaniletea jeuri mimi.
Usinishike mjinga mkubwa wewe.
Hivi kelele zote hizi nazozisikia huko nje, kumbe umekuja kudai hati. Unajua kama amelaaniwa mtu anayetegemea ama anayetaka kudhulumu mali ya mjane?
Ndio mshangae sana huyu anayejiita baba yako. Asojua vibaya huyu mwanaume. Mwanaume unashindwa kuelewa.
Alafu mtegemea cha ndugu yake huwa anakufa maskini. Baba wa kambo Yuda Kilaka, utakufa maskini.
Lione huko. Ovyo.
Na wewe, hii yote mnaisababisha nyewe wenyewe, kwa sababu yule bi mkubwa kule na yeye ndo mlikubali haya yote yatokee hapa, ndo maana anawasumbua kiasi hiki.
Mimi sijakubali. Na ndio maana analazimisha vitu ambavyo havipo kabisa. Analazimisha. Mimi sijamkubalia.
Mama Ali, Hivi mtoto wako ananichukulia nini mimi? Eh? Hivi mwanao ananitaka nini mimi? Ananitaka nini mimi?
Mume wangu, mtoto wangu gani?
Hivi wewe unahisi ni mtoto yupi ambaye anaweza kawa mtukutu humu ndani kama sio Ali?
Kwani amekukosea nini mume wangu?
Yaani mimi kuku nimemgeuzia kibla. Yaani nimebaki tu nikuchinja, palibakia kidogo tu nizipate document. Litoto lako likaribu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sikiliza mume wangu nikwambie, wala usijali. Muone kama ni mtu wa kawaida tu, lakini usikate tamaa, iko siku tu utafanikisha.
Sasa ndio mipango ambayo tulikuwa tunaitengeneza mimi na wewe. Kwa nini ananipa wakati mgumu kiasi hiki? Eh?
Usio na wasiwasi mume wangu. Wache wahangaike kote, iko siku utamkamata kuku wako na utaendelea kumchinja.
Ila mimi nakwambia mkanye mwanao. Siku nyingine akiingia kwenye anga zangu nitamfanya kitu kibaya.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini punguza hasira.
Mama yako ndo alomkubalia. Kwa sasa hivi ameona haitoshi, ameona aanze kuingia hadi ndani, anahitaji hati. Umeelewa? Anahitaji hati.
Alafu na yeye iwe mwanzo iwe mwisho kumuita yule babangu. Mimi sio babangu yule, ni mume wenu.
Mme wake na mama yako, sio mme wangu mimi.
Au basi
Takuja nimkanyage huyu mwanaume siku moja. Si alishaniona kama mimi mbumbumbumbu. Ipo siku.
Siri hapa ni mtoto wako.
Mume wangu, basi basi, punguza hasira, kaa chini kwanza. Ali, unaingiliaje mambo ya wakubwa yasiyokuhusu? Umepata wapi ujasiri kuingilia mambo ya watu wazima yasiyokuhusu?
nenda kwenye pointi. So na unabwaka tu, unabwaka tu.
Umemfanya nini leo babako? Hivi Ali wewe? Yaani unakuwa unanipanda kichwani kama mimi sijakuzaa. Hivi wewe kila siku ninapokuangalia unaona kwamba mimi naridhika na vitendo vyako unavyovifanya. Utamtafuta mamako.
Unamwita babangu huyu?
Ndio.
Unafikia hatua ya kunipiga kisa huyu?
Umekosa adabu. Inanilazimu nifanye hivyo nilivyofanya.
Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Naona heshima niloiweka juu yako unataka iondoke. Naweza nikakufanya kitu chochote na huyu mpumbavu mwenzio asiniambie kitu chochote.
Ali, tengua akili yako.
Alafu sikiliza. Alafu sikiliza. Subiri huyu kiraka wako siku atakavyoyatianka hapa akakukaanga, ndio uje uniulize maswali ya kipumbavu kama hiyo.
Na wewe
Alafu iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kunitia vibao.
sikiliza nikwambie, mimi ni mama yako na nitakuwa mama yako mpaka siku nakata roho.
Na ukiendelea Mbavu naweza nikamhamisha hapa ndani.
Subutu.
Alafu no usinifanye lolote.
Ali,
Alafu sikiliza nikwambie. Kwanza mimi na mashaka wewe sio mama yangu wewe. Na mashaka na wewe sio mama yangu.
usininyoshe kidole. Kama mimi sio mamako, nenda kamtafute mamako. Hivi wewe ni kiumbe gani kwanza? Usiokosa haya.
Naweza nikawakaanga wote nyie.